Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika somo letu la utume tutasoma somo la 8
In our missionary story, it is eighth lesson,
lenye kichwa kisemacho
which entitled that
uzoefu mpya wa Destiny.
The New Experience of Destiny.
Katika mtaa huo maskini wa Trinidad na Tobago
In that district, which is very poor,
aliishi msichana anayeitwa Destiny.
there was a certain girl who called Destiny.
Destiny alikuwa ni msichana mwenye akili
Destiny was so intelligent,
na mwenye moyo wa roho ya shauku ya kuthubutu.
who has a desire to serve God.
Tazama Destiny alipokuwa na umri wa miaka 2 tu,
When Destiny had 2 years,
aliishi na babu yake,
lived with her grandfather,
shangazi, mjomba na kaka zake wawili.
aunt, uncle, and brothers and other relatives.
Siku moja Destiny alipokuwa kaka zake wakiwa wanazungumzia habari za wavumbuzi,
One day when our brothers talked about adventures,
walikuwa wakizungumza jinsi wavumbuzi wanavyojifunza habari za Yesu
they talked about how adventures are such about Jesus
na jinsi wanavyoshirikiana na wengine kufanya shughuli za kufurahisha.
and how they cooperate with others to do the work of God.
Destiny aliposikia
Destiny, when heard,
alipata shauku ya kwenda kuthubutu.
he desired to do it.
Alienda kumweleza bibi yake.
And he went to explain to his grandmother.
Bibi yake alimwambia, hapana, wewe bado ni mdogo kwa hilo.
And her grandmother told her that, no, you are too young.
Destiny alihuzunika sana.
Destiny was so sad.
Lakini siku moja Destiny alipotoka dukani na bibi yake,
But one day when Destiny came to the shop with his grandmother,
walikutana na shangazi Onesa ambaye ni kiongozi wa chama cha wavumbuzi,
they met with Aunt Honest, who is a leader of adventures,
akitoka katika mikutano ya wavumbuzi na wavumbuzi.
from the meeting of adventures.
Alimuuliza bibi yake Destiny,
He asked the grandmother of Destiny, who is that?
huyu anaitwa nani? Bibi yake Destiny alijibu anaitwa Destiny.
Her grandmother said that he is Destiny.
Shangazi Onesa alimwangalia Destiny huku akitabasamu.
Aunt Honest looked to Destiny when he saw smile
Akamuuliza,
and asked,
unaweza kujiunga katika chama cha wavumbuzi?
can you join in Adventure Club?
Destiny alimwangalia bibi yake.
Destiny looked at her grandmother,
Bibi yake alitabasamu na kumjibu,
and her grandmother smiled and answered,
unaweza kujiunga.
yes, you can join.
Destiny alifurahi
Destiny was so joyful
na alikuwa akijifunza habari za Yesu.
because he learned about Jesus Christ.
Destiny alipokuwa akiendelea kujifunza habari za Yesu,
When Destiny continued to learn about God's formations,
alivijua visa vingi.
knew many stories in the Bible.
Alivijua visa kwa mfano
The example of that story
kisa cha Nuhu na safina
about Noah in a ark,
na Yona na samaki mkubwa
and John with a big fish, and there are so many.
na vingine vingi. Destiny shauku yake ya kuthubutu haikuishia hapo.
The desire of Destiny was not ended there.
Destiny alipofika umri wa miaka 12
When Destiny reached 12 years old,
aliamua kubatizwa.
decided to be baptized.
Na Destiny aliendelea kujifunza habari za Yesu.
And Destiny continued to learn about Jesus.
Mpaka sasa hivi Destiny anajua visa vingi kuliko vile vya mwanzo.
Until now, Destiny know many stories than before.
Sehemu ya sadaka ya 13 ya mwaka
The part of the 13th offering, it was helped the
2018, 2018
28.
ilienda kujenga kanisa katika chuo kikuu cha Karibi.
It built the church in a university of
Chuo kikuu cha Karibea.
The University of Caribbean,
kusini karibu na mahali anapoishi Destiny.
North nearby Destiny where I live.
Asante kwa sadaka yako ya 13 ambayo husaidia kuwafundisha watu,
Thank you for your offering of 13 Sabbath,
ambayo inawasaidia kuwafundisha watu kuhusu Mungu nchini Trinidad na Tobago
which enable many people to know Jesus and all the world.
na duniani kote. Asanteni.
Thank you. May God bless you.